Mheshimiwa Neema, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, lakini pamoja na majibu mazuri ya serikali ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza, na hapa ningependa kuikumbusha serikali kwamba si mara moja, mara mbili, mara tatu na hata hivi karibuni tarehe 25 mwezi wa 8 tulimsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akisemea eneo hili la ucheleweshaji wa kesi kufikia hukumu na idadi kubwa ya mahabusu, lakini vile vile tumeshamsikia Jaji Mkuu wa mahakama zetu hapa nchini akilisemea pia swala hili. Kwa hiyo maswali yangu mawili ya nyongeza ni kama ifuatavyo. Kwa kuwa hivi sasa idadi ya mahabusu ni 17,000 kulinganisha na idadi ya wafungwa ambao ni 14,000, na wakati huo huo serikali haitoi bajeti ya aina yoyote kwa ajili ya chakula, kwa sababu magereza imepewa maelekezo kwamba ijitegemee kwenye chakula. Sasa wale wafungwa 14,000 wanazalisha chakula kwa ajili ya kujilisha wao wenyewe na pia kulisha wale mahabusu 17,000. Je, serikali haioni ipo haja ya kupitia upya sheria ile ili itafute namna ya kuwawezesha hawa mahabusu angalau wazalishe chakula chao wenyewe wanachokula? Na swali langu la pili, kwa kuwa majibu ya serikali wamesema kwamba viko vyombo mbalimbali ambavyo vinahusika kwenye kutoa hukumu hizi za kesi, je, serikali haioni ipo haja sasa ya kuweka ukomo wa muda ambao utatumika kuanzia upelelezi mpaka kutolewa kwa hukumu kwa kulingana na uzito wa kesi zenyewe? Kwa sababu ukweli ni kwamba tuchukulie mfano mtu amebaka alafu kesi yake inaendelea kwa miaka 10.
Mheshimiwa Neema, inatakiwa swali.
Sawa. Kwa hiyo je, swali langu ni kwamba je, serikali haioni sasa ipo haja ya kupitia upya mfumo mzima wa mahakama na kuweka ukomo wa muda wa upelelezi mpaka kutoa hukumu? Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Asante. Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, nipende kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Neema Lugangira kama ifuatavyo. Hili la kupitisha sheria ili mahabusu waanze kufanya kazi wakati wakisubiri kesi zao, kimsingi ni jambo ambalo tutakuwa tunavunja vile vile haki za binadamu, kwa sababu wakati mtu anasubiri upelelezi wake wa kesi hajahukumiwa kuwa mfungwa, ukianza kumfanyisha kazi maana yake umemhukumu kabla ya wakati wake. Kwa hiyo mahabusu huwa wanafanya kazi ndogo ndogo tu za usafi wa mazingira waliopo, lakini sio kuwafanyisha kazi kama wafungwa, kwa sababu mfungwa kifungo chake kinamruhusu sasa kufanyishwa kazi kwa ajili ya kurekebishwa. Hili swala la ukomo wa upelelezi, tunavyo ukomo wa upelelezi kutegemeana na mazingira ya kesi yenyewe. Kwa mfano, kesi nyingine zimepewa siku 60, kesi nyingine zina miezi 6, lakini kesi zingine kulingana na mazingira yake zinaweza zikaenda muda mrefu, kwa mfano kesi za mauaji. Kwa hiyo hili linatekelezwa kisheria, isipokuwa kama nilivyotoa maelezo yangu kwenye jibu la msingi kuvitaka vile vyombo vinavyohusika na michakato kuharakisha michakato hiyo, itasaidia sana kupunguza baadhi ya kesi ambazo kimsingi zinapelekwa pale lakini zinakuwa hazina mashiko ya kuendelea kuwa mahakamani.